Ukiona kuna watu wanaiba stiki wanakata nyaya, nipe taarifa yake. Au ukigundua kuna mtu alishawahi kuiba amepeleka vitu viko mahali fulani, nipe taarifa yake. Tunaelewana? Mimi nitakupatia zawadi na nitakulinda. Hata mradi ukiisha huu, tutakutafutia kazi mahali pengine. Kubwa ambalo tunalitoa kama mkoa ni kuendelea kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameendelea kutuletea fedha kuhakikisha daraja hili linaendelea kujengwa ili liweze kukamilika kwa wakati. Lakini pia nimpongeze mkandarasi pamoja na TANROADS kwa kazi kubwa ambayo imefanyika hapa. Daraja limefikia zaidi ya asilimia 47.5. Tumeona nguzo 21 katika nguzo zote 27 zimekamilika kabisa kwa asilimia 100, lakini nguzo nyingine zinaendelea kukamilika kwa hatua mbalimbali, lakini zimeshaanza kusimikwa. Kwa hiyo na ndani ya muda mchache, kwa taarifa nilizonazo, lile daraja sasa litaanza kuonekana, wataanza kulaza sasa zile nguzo ambazo juu zinawekwa lami, ni kama tunasema vichaga kwa lugha nyepesi, kuonyesha kati ya nguzo mpaka nguzo sehemu ambazo magari yatapita. Kwa hiyo daraja litaanza kuonekana uhalisia wake. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tunajivunia kama Mwanza, kwamba lile jambo ambalo lilionekana ni gumu la kihistoria sasa Mwanza linakwenda kukamilika katika siku zijazo. Lakini la pili ambalo ni muhimu, nimesema nilizungumze hapa, daraja linapokuwa kwa hali iliyofikia, kuna kazi nyingi sana zinafanyika sasa hivi. Kuna vyuma vingi, kuna vifaa vingi ambavyo vipo hapa, na kuna mitambo mingi inayofanya kazi, na kuna watumishi wengi ambao wamekuwepo hapa. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo kuna dalili nyingi ya baadhi ya vifaa kupata changamoto na usimamizi. Na nipongeze jeshi la polisi, limefanikiwa katika siku chache zilizopita kukamata baadhi ya vifaa vichache vya mradi huu. Kwa hiyo kuna watumishi wachache mno, anaona chuma na kichukua, kumbe kina kazi. Kwa hiyo niendelee kupongeza usimamizi na ulinzi ambao umedhihirishwa na jeshi la polisi, lakini niombe pia ndugu zangu wafanyakazi wote kwenye mradi huu, kuanzia leo hii tunaongeza ulinzi kwa kiwango cha hali ya juu mno, kwa sababu vifaa vingi vinakuwepo, ufungaji wa vifaa, mtu anaweza kaacha kitu kidogo, lakini wengine wakaona kama ni vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini kikaleta athari katika usimamizi mzima wa daraja. Kwa hiyo niombe sasa wakuu wa wilaya wote zote mbili, Misungwi pamoja na Sengerema, kuhakikisha maeneo haya na vyombo vyenu ulinzi unawekwa masaa 24 eneo hili hapa. Lakini pia niombe uongozi wa kata, Mheshimiwa Diwani, eneo hili watu wanakuja na boti usiku hapa, kidogo ni usumbufu. Ni usumbufu. Sasa ulinzi tutafanya pia kwenye maji na juu. Kwa hiyo eneo hili mita 300 kushoto na kulia ni eneo la usalama la ulinzi wa mradi. Kwa hiyo nimeshaongea na afisa uvuvi hapa wa mkoa, ataongea na vyombo vyote, havitaruhusiwa kukaa na kuja kuvua maeneo haya kwa sababu ya usalama na unyeti wa vifaa ambavyo viko kwenye maeneo haya. Kuna mtu akiona kila kitu anafikiria ni chuma chakavu, vyuma vingine ni vya gharama na vimetoka mbali. Kwa hiyo nitoe onyo kwa mtu yeyote atakayekamatwa na chuma kitakachoonekana asili yake ni hapa, mimi namsikitikia atakayompata, ila asijaribu, kwa sababu tutamshughulikia ipasavyo kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Hatutamwacha, hatutamwacha. Kwa hiyo niombe sasa wote tulioko hapa tuwe wazalendo. Naomba watumishi walioaminiwa hapa kuendesha mtambo, usiwe hiyo gari uliloaminiwa la kuendesha hapa ukapakia baadhi ya vyombo unatoka navyo nje ya site. Tukikutambua tutakushughulikia, lakini ni ukosefu wa uzalendo. Ili daraja linatakiwa likamilike kwa wakati. Kwa hiyo wizi pia wa mafuta, nitoe onyo, mnaoendesha mitambo mnaoaminiwa. Kuna watumishi naamini walitoka maeneo huko, sio mradi huu, walifukuzwa kwa wizi wa mafuta. Sasa na mimi niwape onyo mlioko hapa, msiibe mafuta, fanyeni kazi, onekaneni mnaaminiwa.
Tuna shida ya kazi. Mungu ametuletea mradi, ametuletea kazi. Unataka tena hata kwenye huo mradi chochote unachokiona wewe tena ukichukue, mshahara unalipwa. Jamani, turizike, tusimamishe uzalendo mbele. Kigongo Busisi oye! Kwa hiyo tusimamishe uzalendo mbele.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.